Kama mtu ni mjasiriamali, ndio waziri mkuu ameeleza hivyo, basi unakwenda katika kategori hizo. Tunashukuru. Mheshimiwa Frank George Mwakajoka, mbunge wa Tunduma.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sote tunajua kabisa katika taifa hili kwamba sasa mazingira ya kufanya biashara kwa wafanyabiashara wetu katika nchi hii bado ni tete sana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, huwezi kuamini sasa hivi watu ambao walikuwa wanakuja kufanya biashara katika jiji letu la Dar es Salaam, mfano watu wanaotoka Zambia, Kongo, Zimbabwe, Angola na maeneo mengine wamepungua sana kuja kufanya biashara, kununua mizigo Dar es Salaam, na sasa wanakwenda Kenya, wanakwenda Uganda, wameanza kwenda Dubai wenyewe, hata wenye mitaji midogo ambao walitegemea kwamba Dubai yao iko Dar es Salaam kwa sababu ya usumbufu uliojitokeza kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Sasa hivi kimeundwa kikosi kinaitwa Task Force ambacho kinakagua risiti za EFD. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imetengeneza rushwa kubwa sana kutokana na faini ya shilingi milioni 3. Sasa hivi maafisa wa TRA, maafisa ambao wanajifanya polisi na maafisa ambao wanajifanya usalama wa taifa na wengine vibaka ambao sasa hivi si watumishi wa umma wameingia baada ya wafanyabiashara wengi kuwa na hofu, na sasa wamejifanya nao ni watumishi wa umma, wameanza kuomba rushwa milioni 1, milioni 1 laki 5.
Swali lako ni nini Mheshimiwa Mwakajoka?
Ili mradi tu Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, jambo hili ni jambo ambalo linarudisha uchumi nyuma. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijaribu kujenga hoja ili Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anajibu aweze kutoa majibu vizuri na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanaelewa.
Uliza swali basi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nataka kujua ni lini serikali itaondoa kero kwa wafanyabiashara hawa ambao wanalalamika kila siku, kwa sababu mwaka uliopita Mheshimiwa Waziri Mkuu nilikueleza hapa ndani ya Bunge nikasema kwamba
Mwakajoka, nakuuliza kwa mara ya mwisho, unajua mpaka sasa hivi hujauliza swali. Yaani swali lako ni nini hasa?
Ninasema hivi, ni lini kero kwa wafanyabiashara zitaondoka ambazo zinalalamikiwa kila siku katika taifa hili? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kero za kodi, kero za faini za milioni 3,
Yaani kero ipi? Nchi ifute kodi au nini?
sio kufuta kodi Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Una swali Mheshimiwa Amina Mollel?
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.